Daudi, hizo nguvu za Roho Mtakatifu, huo uwezo wa kimungu ukawa unatenda kazi. Wakati huo ukatokea mtu mmoja anaitwa Goliath. Watoto wamefundishwa hapa na wametusemea. Goliath alikuwa ni mkorofi sana katikati ya jeshi la Wafilisti. Kipande cha baba kimepanda juu, halafu ni jitu la miraba. Imeandikwa Goliath akawa anawatukana Waisraeli, anatukana kuanzia asubuhi, anatukana mpaka na jioni anatukana. Asubuhi tusi moja na jioni tusi moja. Kwa siku moja matusi mangapi? Matusi mawili. Kwa siku 40 alikuwa matusi 80 anatukana. Sijui wewe unatukanwaje huko mtaani, sijui watu wewe wanakunenaje wanapoona mambo yako hayajakaa super, wanapoona unababaika katika maisha haya, wanapoona kama umekaa shoti shoti. Hayo matusi nikutangazie, jawabu lake ni nguvu ya Mungu katika maisha yako. Nasema jawabu lake ni nguvu ya Mungu katika maisha yako. Nguvu ya Mungu itabadilisha matusi hayo. Nguvu ya Mungu itabadilisha wale wanaokutukana wainue mikono juu, waseme huyo Mungu uliye naye acha aitwe Mungu. Nasema watasema acha aitwe Mungu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikiwa kwenye maisha yako, hatua kwa hatua itakuwa inabadilisha mambo. Wale waliokudharau, wale wanaokuona ufai, wale wanaokunyanyasa, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu itafanya kazi sio ya kawaida. Goliath akatukana, akatukana matusi ya kutosha. Siku moja mzee Yese akamwambia Daudi, sasa nenda ukaangalie ndugu zako na utazame vita vinavyoendelea. Biblia inafundisha vizuri, inasema Daudi akawakabidhi wale kondoo kwa mchungaji, hakuwaacha tu bila kuwakabidhi. Halafu akaondoka akaenda kuangalia ndugu zake. Wakati anaingia kwenye kambi ya vita, alipotazama tu namna hii kwenye kambi ya vita, Biblia inasema akasikia jamaa ndo linaporomosha matusi, hamna akili ninyi wa Israeli, hamna Mungu kabisa ninyi, mnasema eti mna Mungu, mna Mungu. Mungu gani? Tunaye Mungu anaitwa Dagon. Hamna adabu, hamna nywele, hamna masikio, mmekaa shoti shoti ninyi. Sisi ndio tuna Mungu aliye hai, sisi ndio tuna Mungu ambaye anaweza. Mungu wetu anaitwa Dagon. Kama mnaona mnajifuafua, tumeni askari yenu mmoja aje, akinipiga mimi mtawachukua Wafilisti wote, nikimchakaza huyo mjue kwamba ninyi nawashughulikia. Watu wote wakakaa kimya, hakuna mwanamume aliyeinua kichwa. Waisraeli wote pamoja na Sauli wakatulia kimya, maana siku ya taabu nguvu zao zilikuwa ni chache. Nasema siku ya ile taabu nguvu zao zilikuwa ni chache. Katika kiyangayanga kile nguvu zao zilikuwa nini? Zilikuwa ni chache. Ukiwa na nguvu za kutosha, nakwambia hata ukivaa barakoa hutategemea barakoa, utamtegemea Mungu aliye hai katika maisha. Barakoa inaweza ikawa tu sheria ya nchi ili usiharibu mipango yako. Mimi nasafiri kesho kutwa, kuingia ndani ya uwanja wa ndege tu lazima uvae barakoa. Kukaa kwenye ndege tu kuruka kwenda Zambia lazima nivae barakoa. Kabla ya kuondoka kesho natakiwa nipimwe, nionekane kama nina afya isiyokuwa na vidudu vya corona. Sasa hizo ni taratibu tu, lakini ninaye Mungu aliye hai. Ninazo nguvu za Mungu aliye hai. Hiyo nitavaa tu kwa sababu ni amri, kwa sababu ni utaratibu. Nataka nikutangazie kutoka kwenye mtima wangu asubuhi ya leo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikiingia ndani yako, nguvu ya Roho Mtakatifu ikiingia ndani yako, hata kama wewe ni mwanamke, hata kama wewe ni mtoto mdogo, hata kama wewe ni mzee, miaka imekwenda, nguvu ya Roho Mtakatifu iliyomwezesha Abrahamu kwa miaka 100 kuzaa mtoto inaweza ikatenda kazi asubuhi ya leo. Inaweza kutendea kazi asubuhi ya leo. Nguvu ya Roho Mtakatifu sio kitu cha kawaida. Nguvu ya Roho Mtakatifu ni tofauti na nguvu nyingine iwayo yoyote ile. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Daudi aliposikia yule mwanamume anatukana akamtazama. Niliwaambia jana, unapotembea na Roho Mtakatifu na maarifa ya kimungu yanakuwa ndani yako. Daudi alipomtazama maarifa ya kimungu akamwambia, kwanza jamaa amekosea. Kwa sababu gani? Hajatahiriwa. Na wasiotahiriwa kwa mujibu wa Agano la Kale, kwa walikuwa wanaonekana ni watu ambao hawana agano na nani? Agano na Mungu. Kwa hiyo akasema huyu jamaa, kosa la kwanza la kiufundi, hana agano na nani? Hana agano na Mungu. Alafu kosa la pili, hawezi kutukana majeshi ya Mungu aliye hai. Haiwezekani. Hilo ni kosa la pili. Na kosa la tatu, ameingia mahali ambapo sipo. Akawauliza wale jamaa, atafanyiwaje mtu atakayemuua huyu Mfilisti?
Ambaye anayatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Sikiliza hiyo sentensi, sio atafanyiwaje atakayepigana mpaka kumshinda huyu Goliathi. Pia kwenye ulimi wako uwe na matamko yanayojulikana. Usitamke matamko ya kujikatisha tamaa. Tamka matamko ambaye yanakupa wewe kushinda, maana kwenye ulimi kuna nguvu. Katika kunena kuna mambo yasiyo kawaida yanatendeka. Hakusema watapiganaje, no, no. Alisema hivi, atafanyiwaje mtu atakayemuua huyu Mfilisti asiyetahiriwa? Atafanyiwaje atakayemuua? Akaambiwa kwanza atapewa msichana kutoka ikulu, na hakuna kadi ya mchango. Mfalme anatoa mtoto wake, unaoa burere. Pili, atatajirishwa utajiri usio na kiasi. Tatu, mbali ya jamaa yake yote haitatozwa kodi katika nchi ya Israeli. Kabwana mdogo kakafanya zoezi, kakatrot, kakaona mbona vitu vinakaa sawa sawa. Guse jirani yako mwambie, ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Kabwana mdogo kakatokeza, kakasogea kidogo, pita namna hii kidogo, kaka yake akamshika, kama sio shamba ni ya binadamu, akamshika, wewe vipi bwana, umeachaje kondoo kule? Kwa nini unakuja? Unajua kiburi chako wewe, umeacha kondoo wachache kule, unakuja kuleta kiburi. Ukishakuwa na mpango, wanaokuzuia usibishane nao. Nasema ukijazwa na Roho Mtakatifu, wanaokuzuia usibishane nao. Wakati wewe unawaambia vision ulionayo, wao wanakupinga. Leo unawaambia jamani, mimi msinione hivi mnavyoniona. Hebu mgeukie mwenzako mwambie, niangalie sura yangu ninavyoiona hivi leo. Baada ya miezi michache haitakuwa hivi. Kabisa. Ha, wewe mbona uko vile? Nilimwambia wewe nitazame, niangalie vizuri. Niangalie vizuri, baada ya mwaka mmoja sivyo hivi utakavyoniangalia. Haleluya, haleluya. Akawaacha wale kwa sababu wanamsumbua, akageuka akawauliza kundi lingine, wakamwambia maneno yale yale. Kabla hajamaliza lile jamaa likatokea likatukana matusi ya kutosha. Kama mdogo akafuata utaratibu wa kufanya. Ndio maana nikwambia kuvaa barakoa kwa mtu kama mimi ni utaratibu tu. Swala la kufa ninajua lipo, lakini sio kwa corona. Nasema sio kwa corona. Nasema sio kwa corona. Corona tunataka tumweke kama Goliati ambaye Daudi aliona Goliati hana maagano. Biblia inasema sitaleta magonjwa ya Misri juu ya watu wangu. Kwa hiyo hakuna ugonjwa ambao utapata kibali kwako. Nikwambie kweli. Hiyo inatakiwa wewe unaielewa na inatoka kwenye mtima unapoizungumza. Kwa sababu ugonjwa ni roho na wenyewe unasikia. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.